Hawakukosea wahenga kusema usiku wa safari una mengi, lakini usiku wa deni haukawii kucha. Hodi hodi, hii ni Novemba 5. Nyuma yangu ni dimba la Benjamin Mkapa, dimba bora kabisa, dimba lenye ukubwa wa aina yake. Hii leo linahodhi mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club mnyama wana Lunyasi wanawaalika wananchi, kwa maana Young Africans Sports Club, watoto wa Jangwani, wananchi hawa ambao hii leo wanaalikwa saa 11 jioni wanakuja kukicheza hapa ama kinakuja kupigwa hapa ndani ya dimba hili bora kabisa. Katika vile timu zote mbili ama vikosi vya timu zote mbili vikiwa na ugeni wa aina yake kutokana na msimu mpya, huku ukiwa na Yao Kouassi Attohoula, huku ukiwa kuna Fabrice Luamba Ngoma, Willy Essomba Onana, Pacome Zouzoua, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli, Shefondo Malone. Hawa wote wanakuja kuicheza dabi yao kwa mara ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe wamekwisha cheza kule Mkwakwani Tanga, lakini katika dimba hili kwa dabi hii ni mara yao ya kwanza, kwa sababu pia ni msimu wao wa kwanza katika ligi kuu ya NBC. Dabi inachezwa hapa nyuma ya dimba hili. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niko sambamba na Bruno Kalolela. Niko hapa kukuonyesha vile ambavyo dimba hili linaonekana mapema kweli kweli, Jumapili tulivu. Kama unavyojionea ukitizama kwa uzuri unaona kabisa hata mimi nimepata kile kijimvua mvua. Mvua inanyesha Dar es Salaam, mvua inanyesha hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mvua ni kubwa kuanzia asubuhi sana mpaka hivi sasa bado kuna hali ya mvua, lakini hii haizuii wananchi wenyewe kuja kutizama, haizuii wanalunyasi wenyewe kuja kutizama dabi hii, kwa sababu ni mchezo mkubwa kweli kweli Tanzania, Afrika, pengine na duniani kwa ujumla. Hali ya mvua imetawala hapa, lakini unavyojionea watu bado wanajiongea. Ikumbukwe hii ni mapema. Kwa hivyo wananchi pamoja na wanalunyasi watakuja kujionea mvua hii itawastopisha ama itawazuia kwenda kuliona lile pila ambalo tunalitegemea. Ni jambo la kusubiri na kuona. Karibu tuzungumze na wananchi wawili watatu ambao wapo hapa na wanalunyasi, wao watuambie wanategemea nini cha mno kuelekea 11 jioni. Na yupo mwananchi mmoja. Mambo vipi sasa?
Safi, mambo freshi.
Upo vizuri? Bwana, wanakuita nani wewe?
Aisee, mimi naitwa Joshua Vasco Karole.
Joshua. Joshua, umetokea wapi mpaka
Aisee, mimi nimetokea Iringa Ifunda, Iringa vijijini.
Iringa vijijini? Hii dabi ina mengi, watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali, na ndio maana swali kwa la msingi kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam kuja kumuona mwananchi.
Kuja kumuona tu mwananchi.
Sasa wewe upo ugenini leo, kumbuke hapa eh?
Yaani
Simba ndio upo nyumbani. Vipi unaiona taswira hiyo kuchukua matokeo bwana wewe?
leo lazima leo ushindi uhakika, yani iwe mvua iwe jua. Yaani naiombea mengi sana Yanga ipate ushindi, ishinde, kwa sababu Yanga haiwezi ikafungwa mara mbili mfululizo, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo mnaumia kufunga mara mbili mfululizo.
Yanga itapata yani si kama mashabiki lazima tuumie sana, tunaipenda sana timu yetu. Inafanya, yani isipofanya vizuri sisi tutajisikia vibaya. Yani ikifanya vizuri sisi ndio furaha yetu. Yani naiombea mengi sana timu yangu.
Kipi kinakupa imani licha ya kupoteza mara mbili mfululizo, kinakupa imani kwamba leo unapata matokeo mbele ya wanalunyasi ama Simba Sports Club?
Yani kiukweli, yani Bwana Mpenja TV, yani kiukweli timu yangu ninavyoiamini naona asilimia 95.2 naona kabisa ni ushindi huko hapa hapa.
Asilimia 95
Asilimia 95.2. Uhakika tunamaliza kazi.
mnamaliza kazi kwa Simba hii yenye Chama na Baleke.
Hakuna cha Baleke, hakuna cha Chama, hakuna cha Fabrice Ngoma, hakuna cha Shabalala, hakuna cha nani. Leo akutane na Aziz Ki pale katikati, akutane na Max Nzengeli. Yao yao Kwasi.
Pembeni.
Kazi imeisha. Kazi imeisha kabisa. Yaani kazi imeisha mapema sana, tunamaliza kazi.
Mnamaliza kazi.
Tunamaliza kazi mapema sana.
Okay, sawa sawa. Ile ataka kule mlitoa sufuri sufuri ile. Ile kidogo chupu chupu wanasema ile.
Ile bwana ile. Sawa, ilikuwa chupuchupu, lakini kwenye benchi la ufundi viongozi kidogo walifanya makosa kidogo, lakini walishayarekebisha. Tuna imani michezo yote inayoendelea yote tutafanya vizuri.
Mtafanya vizuri.
Tutafanya vizuri sana.
Okay, sawa sawa. Sasa leo wanasema hapa wanataka waachie karobo. Ukiangalia rangi zilizotapaka tapaka hapa, mbona kama wanalunya si ndio wengi kuliko nyinyi? Kweli si mtaingia wachache humu ndani?
Ise hapana, ise mandunduka hawa naona wachache sana. Na kuna mmoja yule huko hawaonekani kabisa. Yaani sisi wanajangwani ndio wenye nchi.
Kwamba Simba humu hawaonekani wana Simba eh?
Wanatuogopa. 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 Yaani wanatuogopa sana, sana sana. Yaani sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi yani kwanza tunawaombea mabaya sana hao ndugu zetu hao. Kwa sababu haiwezekani sisi tukafungwa mara mbili. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani sisi mashabiki tumetoka mbali. Yaani tumetoka mikoani huko, tumevuka mikoa mingapi mpaka tumefika hapa kwa Mkapa.
Leo ushindi uhakika kaka.
Leo ushindi ni uhakika.
Leo mapema sana.
Bwana, unaona nani leo anaenda kufanya balaa huko kwa wananchi kwenu nyinyi?
Kwa wananchi.
Nani anaenda kufanya balaa leo?
Mapema sana hapo Max Nzengeli. Max Nzengeli yule yani ni balaa. Yaani mapema sana. Amini ninachokwambia.
Maxi Mpia Nzengeli.
Nifuate tena ndani, nikiwa ndani naangalia mpira, nifuate tena unioje. Nitakwambia Max Nzengeli.
Leo ana balaa lake.
Leo ana balaa lake leo. Yani leo mabeki wajipange wa mandunduka, wajipange ipasavyo.
Wajipange.
Wajipange.
Lakini kuna ukuta wa Yeriko pale umeuona.
Hakuna cha Yeriko pale. Yaani hakuna cha Yeriko wala nini. Yaani mimi pale leo utaona mwenyewe. Uje unioji tena nikiingia ndani. Uje unioji tena. Utajionea mwenyewe.
Kwa hiyo bwana, wewe una imani na Maxi Mpia Nzengeli. Mzee wa kuchomekea.
Max Nzengeli mzee wa kuchomekea. Kwanza naweza hata nikachomekea
Kama yeye uongo.
kama yeye.
Kuashiria kwamba leo balaa leo.
Kuashiria hapa kwanza leo ndo balaa. Haiwezekani tukafunga safari tumetoka mbali.
Sawa.
Tukaja Benjamin Mkapa na tukaja tukamaliza.
Mwanangu sasa ndo kama Maxi Mpia Nzengeli uongo.
Kama Max Nzengeli.
Kama bwana umesikia? Yeye mwenyewe anasemaje? Yaani leo humu ndani Maxi Mpia Nzengeli ndo anakwenda kumaliza shughuli. Wewe kwanza Maxi Mpia unamchukulia vipi?
Mimi namchukulia kwa kawaida.
Tuangalie huku sasa ili umchukulia kawaida kuone.
Yaani mimi namchukulia kwa kawaida sana. Kwanza na kwamba mbwembwe zote wanavyosema si Max Nzengeli, si Max si nini. Naona kama vile mtu wa kawaida sana kwetu yule.
Kwa Max yako kwa kawaida.
Kawaida sana.
Sasa leo nyewe ndo mpo nyumbani, huyu jamaa yupo ugenini. Hebu mpe neno kwamba nyewe leo shughuli ni ya kwenu nyinyi. Na leo unaondoka na ushindi leo au vipi leo?
Yaani jambo la kawaida, alafu hilo ndio jibu. Hilo ndio jibu. Nafikiri. Hakuna kuanza kuulizana si itakuwaje au si itafanya, yaani kama kawaida. Yaani kama kawaida, Kibu kama kawaida anafanya mambo yake.
Mgeni rasmi.
Sasa si unajua tena mjomba. Au nikuonyeshe ugeni rasmi kwamba kwanza tukifika pale kwanza tunaweka hivi. Maana sio
Leo wanasema mnaingiaje leo?
yaani hivi si unaona eh?
Kwamba leo wanasema mnavaa hivi.
Kiunyamwezi. Yaani show kali.
Hii inamaanisha nini sasa?
Yaani kiutu uzima, kiheshima zaidi, sio utaki mbwembwe wewe makelele sini.
Yaani au yani ndio ule ugeni rasmi mnaenda nao au sio?
Kiutu uzima.
Okay.
Sio ucheze na watoto ambao wanachomekea babu. Si unacheza na watu ambao watu wazima, sio kuanza kuchomekea. Unachomekea nini sasa mjomba? Tupo shuleni.
Kwa mwamba hapa kazingua.
Mambo ya shuleni hayo babu.
Mambo ya shuleni.
Mambo ya shuleni hayo.
Hebu wewe mwambie bwana wachezaji ambao unaona wanakwenda kumuua mwananchi leo. Hawasikii hapa.
Yaani kuna Kibu D ama Kibu Denga. Unaona huyo? Kuna Jean Baleke. Huyo anaitwa Jean Baleke ama Jini.
Jini uongo.
Ama Ninja. Si unajua ile tembe yake kama Ninja. Umeona eh? Kuna Mwamba Lusaka, Mwamba Lusekela. Chama. Huyo ni mtu mmoja hatari sana. Wanamjua hapa Afrika hapa. Anajulikana.
Sawa sawa.
Umeona eh? Kuna mwingine huyo, Pasipanzo. Unampata huyo?
Nani huyo?
Saido.
Kibazonkinta.
Wanamfahamu.
Kwa leo bwana
Na ametoka pale pale. Wanampata vizuri sana.
ametoka pale pale kwao.
Alafu kuna huyo mwingine. Oya mzee wa hapa.
Mzee wa saluti.
Yaani huyo akifika hapa wanamfahamu.
Moses Phiri Kwa leo ngapi leo?
Tatu tu mjomba, hutaki tuwapige nyingi.
Ai bwana mwanangu leo unapigwa tatu leo.
So rahisi.
Leo unapigwa tatu.
Huyu hawezi kunifunga tatu.
Tatu tu
Unapigwa tatu.
Kwanza mimi Max Nzengeli anafunga goli la kwanza. Anakuja Aziz Ki, master ki funguo, anatupia goli.
Stefanie.
Tunawafunga mbili tu bila.
Kwa mtakwenda mbali.
Sisi tunaga mambo mengi kaka.
Yule aliwafunga Azam na aliwafunga Singida ndo anamaliza kwa Simba.
Mapema kazi imeisha. Au wana mbwembwe tu hawa, hawana lolote. Wasizani kule kipindi kile msimu uliopita kule Tanga, wasizani kama leo wanaweza katufunga hapa. Hii imeisha. Sisi tunamaliza.
Nyinyi mnamaliza leo.
Dakika 40 kipindi cha kwanza tumeshaua. Hawa hawana lolote hawa.
Bwana sawa, tutaonana baada ya dakika 90.
Tutaona dakika baada. Wewe njoo kipindi, njoo nifuate huku.
Tani kwanza pole kwanza mtani kwanza
Sawa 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 sawa.
Huyu hana lolote.
pole kwanza.
Ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo hii leo kuna kipute cha dabi ya Kariakoo. Simba Sports Club mnyama ndiye mwenyeji, Young Africans ni mgeni katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nimekupa hali halisi ambayo inaendelea nje ya dimba hili, lakini pia mashabiki wanazungumza nini kabla ya mchezo husika. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela.